Mtazamaji wa Mawio TZ, hiki ni kikao cha baraza la madiwani ya halmashauri ya Busokelo ikiwa na ajenda moja ya kujadili na kupitisha rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2025/2026 ikiwa na makadirio ya shilingi bilioni 3.2, ambapo ikiwa na utofauti mkubwa na bajeti inayoendelea hivi sasa ambayo ni shilingi bilioni 2 kamili kama anavyoeleza mwenyekiti wa halmashauri Mheshimiwa Nyosisi Njobelo.
Busokelo tunakuwa, japo tukua hatukui, tunakuwa hatukui kimwili, tunakuwa kimatendo, kwa sababu bajeti yetu iliyopita ya ndani ilikuwa ni bilioni 2, na kuonesha kwamba tunakuwa kweli. Bajeti iliyopita ilikuwa bilioni ambayo tunaendesha sasa hivi mpaka kufikia Juni mwakani bilioni 2 kamili, lakini mpaka kufikia Disemba hii tuliyomaliza juzi tumekusanya asilimia 90 ya bajeti yetu, kimaanisha kwamba tunafanya nini? Tunakuwa, si ndio jamani? Na ndio maana bajeti inayokuja, kwa kuona huo mwendelezo unaokuja, bajeti inayokuja tunaipeleka kwenye bilioni 3.2 kutoka bilioni 2 tunakwenda bilioni 3.2, ambayo ndiyo mmekuwa na nyinyi mkizungumzia kwamba kama tunakwenda huko basi kama tulikuwa tuna soksi sasa tukanunue soksi kwa ajili ya hiyo. Kwa nasema tunakuwa. Lakini kingine ambacho nimekiona katika hii ni kwamba bajeti yetu ya mwaka, bajeti kuu tulikuwa na bilioni 28.06. Bajeti ya mwaka huu pamoja na kukua kwetu na sehemu zingine za serikali kuu tuna bilioni 33.9. Ukiangalia kinachoonekana pale kuongezeka ndiyo ile ile inayotokana na sisi tulivyokuwa na mambo mengine. Kwa hiyo niwashukuru sana waheshimiwa, hasa pia na watendaji kwa jinsi mlivyosomea kazi zenu hizi na kuonesha kwamba tupitisha kwenye takwimu. Lakini pamoja na haya, kabla sija wahitaji TAMWA, tumeagiza kwamba bajeti ni rasimu. Katika vipengele tulivyoagiza vikaangaliwe, virekebishwe, inapokwenda rasimu iende na marekebisho ya aina hiyo ambayo sisi tumesema vikarekebishwe. Ina maana tutaiangalia kuhakikisha kwamba vyote vimeingia. Na kwa sababu hiyo mmetoa wajibu kwamba ufanyike kati ya watumishi, ofisi ya mkurugenzi pamoja na ofisi ya mwenyekiti, kwa kuwa na karibu katika jambo hili. Sasa tunaipokea, itafanya hiyo kazi kwa kuongeza vifungu kulingana na itakapokuwa inazungumza miongozo.
Madiwani wakapata fursa ya kujadili kilichomo ndani ya bajeti, huku kubwa zaidi ilikuwa ni kupambania miradi ndani ya kata zao husika.
Miradi Kandete ni kweli imeenda. Pesa inaingia pale Busokelo Girls, ipo kata ya Kandete. Lakini ile shule ya Busokelo Girls sio ya Kandete. Pesa itakayoenda Busokelo Boys sio shule ya kata. Pesa inayoenda pale Angaza sio shule ya kata. Kwa hiyo utaniona unanihesabia au unahesabiwa kwamba miradi mingi tumepeleka Kandete, kumbe ni miradi mingine ya nini? Ya halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe kwa hali na mali, hebu iangalie Kandete, kiangalie kituo kile cha afya. Kwa sababu gani? Kile kituo kwanza, yaani na mengi ya kusema Mheshimiwa Mwenyekiti. Kituo cha afya Mwakaleli kama tulivyosema huko nyuma kwamba kinatoa huduma kwa kata zote nne za bonde la Mwakaleli. Lakini pamoja na hayo, hicho kituo ni cha muda mrefu na kimeombewa mara nyingi sana, hatujapata. Kila tunapoombea, na ni kweli kuna proposal ambalo limeombewa andiko kwamba tupate pesa kwa ajili ya kufanyaje, ya kukikarabati kile kituo. Tutasubiri mpaka lini Mheshimiwa Mwenyekiti? Na ndio maana nikasema hivi, kama ingewezekana hii pesa ambayo ipo kwenye budget basi kila mmoja apate.
Tukisema tupunguze Rufiji, tupunguze Kisegese, huu ni mgogoro. Huu ni mgogoro. Na kama budget ceiling yetu inatuonyesha hivyo, basi tunaomba majibu sahihi sana na ya kutufariji, tuishi kwa matumaini. Hapa tunakilinda Chama cha Mapinduzi kishinde, kwa sababu huko wananchi wamefanya kazi, wanasubiri serikali iwaunge mkono, ikiwemo Kandete. Ni kweli kituo cha afya cha Kandete cha muda mrefu, wakati cha muda mrefu hakijaboreshwa, lakini pia kuna zahanati zingine zimejengwa.
Zina miaka 4, 5, 6. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema naomba miradi ya wananchi ambayo imeanza muda mrefu ikamilishwe. Lakini kwa sababu tunabanwa kwa sababu ya bajeti hii, ndio maana tunakuwa wanyonge halmashauri. Kwa mimi swala la kusema tupunguze hapa tufanye hivi, hapana. Tusiingie kwenye mgogoro sio kwa lazima. Ila tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti na ofisi yako na mkurugenzi na wataalamu wafuatilie hii miradi. Nakumbuka Kekuba tulipitisha bajeti ya mwaka 24, 23, 24 milioni 108. Sasa zilizopita ziko wapi? Hazijafika. Sasa tukianza kuongelea hili, tukiongelea hili Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa maslahi ya Chama cha Mapinduzi na kuiweka vizuri halmashauri yetu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tungeomba pamoja na kwamba sehemu nyingi mimi nazungumzia kwa pamoja. Mfano Kisegese milioni 50 hata kusema upunguze hata maliza. Hata kumaliza, hata ile kuanza hataweza. Naye tungependa naye aanze. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ombi langu, tumekuwa na utaratibu huko nyuma, lakini taratibu labda kwa sababu zimebadilika au ni utaratibu unaotutaka tuwe hivyo. Mwenzangu mmoja amezungumzia kuhusu kuongelea kwenye party caucus. Nilizungumzia pale mwanzoni kwamba miiko ya chama changu mimi hainiruhusu kubishana kwenye baraza. Lakini pia tulikuwa na utaratibu maandiko. Na ndio maana mwakilishi wa rasi yuko hapa, hajaja kutusikiliza sisi tunazungumza nini. Amekuja kuchukua zile changamoto ambazo sasa tunatakiwa tumkabidhi ziende mbele. Na DC yupo kwa ajili hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ningeomba hii budget iwe na hitimisho la maombi maalum. Zamani tulikuwa tunaandika maombi maalum. Mna uhakika kabisa umekosa kote kurasa zote hizi, lakini unaenda kuyakuta kwenye nini? Kwenye maombi maalum. Wanakuambia maombi maalum ya Busokelo sasa ni A, B, C. Kwa hiyo kila diwani anaishi kwa matumaini kwa kuwa maombi maalum yamewekwa bayana.
Mbunge wa jimbo la Busokelo Atupele Fredi Mwakibete naye akapata fursa ya kuzungumza na baraza hilo, huku akisisitiza baadhi ya miradi ambayo imekosa fedha kupitia bajeti hiyo kuhakikisha inaandikiwa maandiko maalum ili kuweza kupata fedha toka serikalini.
Mimi ni wapongeze sana waheshimiwa madiwani wenzangu pamoja na wataalamu kwa bajeti hii muhimu. Lakini la pili, kwa sababu hii bajeti, waheshimiwa madiwani, bado ina vikao vingine mbele, kwa sababu sasa hivi sisi ni kama draft tu, lakini bado kuna mapendekezo ya serikali kuu. Ombi langu kwa mkurugenzi na timu yake, hususan afisa mipango, kuna miradi ambayo imependekezwa waheshimiwa madiwani ingie katika mpango ule wa maombi maalum. Ili tufanikiwe kwenye maombi maalum ni lazima tuwahi. Tukichelewa, wanasema kama tulivyokuwa tunazungumza, kila mmoja anatetea kadri anavyoweza kutetea kwamba keki ni ndogo, uhitaji ni mkubwa na nchi ni kubwa sana. Kwa kadri tunavyoweza kuwahi kupata yale maandiko, afisa mipango, ndivyo hivyo hivyo tunawapa uwepesi wenzetu, kwanza kupitia rasi. Bahati nzuri rasi huko hapa, lakini pia kumpa nafasi katibu mkuu TAMISEMI na kwenda Wizara ya Fedha kuona namna gani wanaweza kutusaidia kabla haijapitishwa kwenda bungeni, kwa sababu kishaenda bungeni kufanya adjustment inakuwa ni ngumu sana, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo hili ndio ombi langu muhimu sana kwamba ile miradi ya maandiko maalum, na tumefanikiwa miradi mingi tu ya maandiko maalum hapa ambayo haina sababu ya kuitamka yote, lakini tumefanikiwa mara kadhaa. Kwa naamini pia ili tukiwahi tutaweza kufanikiwa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri Loema Peter na mkuu wa wilaya ya Rungwe Jafar Haniu nao wakapata fursa ya kuzungumza pia na baraza hili. Muhimu zaidi wakikumbusha kuwa hii ni rasimu ya bajeti na michakato bado inaendelea.
Hii bajeti ni rasimu, bado kuna michakato mingi sana mbele, mingi kuliko mnavyofikiria, na mpaka itakapokwenda bungeni ambapo mheshimiwa mbunge naye atakuwa huko, na imani itakapofika bungeni atakuwa anaichungulia kule kwenye ile bajeti ya TAMISEMI sasa, ambayo ni TAMISEMI kwa ujumla wake. Kwa hiyo waheshimiwa, niwaombe sana, kwanza tutaomba hizo kabrasha, lakini la pili niwaombe msiende kuwaambia wananchi wetu tumepitisha hiki, tumepitisha hiki, kwa sababu ikitokea mabadiliko yoyote kule mbele itakuja kukuletea wewe mwenyewe changamoto. Kwa hiyo niombe kwamba wakati bajeti itakapokuwa imekamilika kabisa, bunge imeshaidhinisha, hiyo ndio itakuwa inaitwa bajeti. Lakini hapa katikati yote tunaendelea na michakato mbalimbali ya bajeti zetu.
Kuwatakia heri ya mwaka mpya 2025, lakini pia niwapongeze sana waheshimiwa madiwani Kwa mjadala wenye afya wa kuwaletea wananchi wetu maendeleo. Pekee nimefurahishwa sana na mjadala wa leo kuona kila diwani anaweza kupaza sauti kutaka eneo lake liweze kupata maendeleo. Ni jambo la muhimu na mko hapo kwa ajili ya kuwakilisha wananchi ili muweze kuwasemea katika haya ambayo mmewasemea. Ni moja kati ya majukumu yenu muhimu sana. Hongereni sana. Lakini pia kulikuwa na wazo kutoka kwa mheshimiwa diwani hapo, yeye alilianzia mbali kwamba mzunguke muone ni sehemu gani haswa, kama alivyozungumza mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri kwamba unalalamika kwamba huna soksi, mwingine hana kiatu. Unalalamika huna kiatu, lakini mwingine hana mguu. Kwa sababu keki hii ni ndogo, nilitamani sana ingewezekana, ingawa ni gumu kwa sababu kila mmoja ana eneo lake, lakini baadhi ya maeneo wanafanya hivyo hata kwa ngazi ya wabunge hawa, kwamba katika mwaka huu wa fedha tuchague kata ngapi kwenye miradi mingapi, minne mitano, ili tuikamilishe, kuliko shilingi 1000 tugawane 100 100, tutajenga wote, tutaishia hata kwenye linti au madirisha hatujafika, halafu tunakuwa na maboma ya muda mrefu. Ni jambo gumu kwa sababu kila mmoja anataka katika eneo lake liweze kufikia huko, lakini tufahamu kwamba keki hii tunaitafuta kama halmashauri haitoshelezi, lakini hata ile kutoka serikali kuu na yenyewe haitoshelezi kwa nchi nzima. Sasa hili ni la baadaye kuja kuona nini tunaweza kufanya, lakini lengo likiwa ni lile la kuwaletea wananchi wetu maendeleo katika kila eneo ambalo tunatoka.
Endelea kutufuatilia MawioTz kwa mitandao yote ya kijamii.
Ile ni bilioni 24.
Mimi ni Gerald Mwamwaja.
Sawa.